Mambo vipi? I hope uko fresh. Mimi ni wa SilverRaca Badman Real Shot Singa Singa, na story kubwa hapa ni kuhusiana na msanii wa muziki wa hip hop kutokea nchini Tanzania, Mabeste kufunguliwa kesi na aliyekuwa mke wake Lisa. Waliachana na tuliona interview mbalimbali mwezi wa kwanza. Sasa kwa mujibu wa kaka wa Mabeste ndugu Simon Venus pamoja na Mabeste mwenyewe amefunguka kuhusiana na Lisa kumfungulia kesi kwenye kituo cha polisi cha Oyster Bay, na kwa makosa matatu, moja ikiwa matumizi mabaya ya mtandao, mbili kutangaza kuwa aliachana na Lisa akiwa na ujauzito, na tatu kuhusu maudhui ya wimbo mpya wa Mabeste ambao unaitwa Back Off. Najua Mabeste amerudi na ameachia kazi mpya. Anadai kuwa wimbo huo umekuwa ukimlenga yeye, amemwandikia yeye. Tumsikilize Mabeste hapa pamoja na kakake wakifunguka kutokana na masaibu ambayo yamewakuta.
Kesi ambayo nilikuwa nimefunguliwa na mzazi mwenzangu tangu Ijumaa wiki iliyopita. Kesi ya matumizi mabaya ya mtandao. So leo nimekuja kuripoti tu kwa sababu Ijumaa ndo nilikuja kwa ajili ya kuchukuliwa maelezo, nikatolewa na dhamana, nikatoka. So siwezi kuongelea sana kwa sababu ni jambo ambalo lipo kifamilia kidogo. Kwa naomba labda my brother ambaye ni kaka yangu wa kwanza anaweza akalizungumzia hili. Yeah.
Brother, majina yako unaitwa nani?
Naitwa Simon Venance Ngowe.
Wewe ni brother yake huyo.
Ni mkaka wa Mabeste.
Watoka ni kutoka ile yani.
Toka nipokonya ziwa yani. Kwa hiyo tuko tunapambana hapa kwa sababu ya issue ya mzazi mwenzie Lisa. Kwa hiyo tulikuja Ijumaa hapa saa 9, tukatoka hapa saa 2 kama na nusu. Kwa hiyo akaambiwa ripoti tena leo Jumatatu, ndio tuko hapa tunasikilizia kwanza, bado hatujaitwa na alishika jalada. Kwa hiyo issue kubwa ambayo imeletwa hapa ni hiyo matumizi mabaya ya mtandao, na cha pili kwamba Lisa anadai kwamba anatangazia alivyoachana naye ule ujauzito, huyu mtoto aliyejifungua sasa hivi kwamba mimba alitoka nao kwa Mabeste. Na cha tatu ni namna kuzuia nyimbo yake mpya ambayo imetoka Back Off kwamba isipigwe maudhui yamemlenga sana yeye mzazi mwenzie Lisa. Kwa hiyo tuko hapa hatujajua mwafaka nini mpaka sasa hivi kwamba issue itakwenda mahakamani ama itaishia hapa hapa. Kwa ndo tunasubiria tuingie kwanza ndani huko tujue kinachoendelea ni kitu gani. Kwa hiyo mwisho wa siku tunashindwa kuelewa nini anakitaka sana sana, kwa sababu kuna vitu vingine hivi vimekaa sana kifamilia, visingependelea sana kuje huku kwa sababu haileti picha nzuri. Tunazidi kutengeneza uhasama, tutafutie amani kwa sababu hao tayari ni wazazi. Kwa hiyo tunashindwa kuelewa njia ambazo Lisa anapita, sijui huko mbele itakuwaje au sijui ni kitu gani ambacho sana sana anakitafuta, kwa sababu hajawahi kukaa na sisi wala hajawahi kututafuta mtu aina yoyote kuongea naye, kumuuliza bana hiki anachokifanya Mabeste kama ni kweli anamdhalilisha, ni kama kweli anamuongelea vibaya. Tukithibitisha tungejaribu kukaa na Mabeste kuongea naye anachokifanya kwamba sio kitu kizuri, lakini njia hizo ya kupita naona kaamua kuja kutafuta njia ya kuja kutafuta sheria. Kwa hiyo ngoja tusikize, tuangalie kinachotokea, tujue nini tutafanya kama familia.
Kumekuwa kuna maneno ambayo yamekuwa yakiendelea. Kuna baadhi ya watu ambao wamekuwa wakihisi labda pengine yule mwanaume ambaye yuko naye sasa hivi ndo amekuwa akimpush sana kufanya hivi ambavyo anafanya.
Inawezekana, lakini sidhani kwa mtu ambaye ana akili timamu anaweza akawa anamshauri vitu kama hivyo, kwa sababu tayari hawa ni wazazi. Kwa hiyo huko tunapoelekea sasa sidhani kama utakuwa na amani tena, kwa sababu huyu atahitaji kuona watoto kwa staili kama hizo, sidhani kama vitu kama hivyo vitawezekana. Umeona? Kwa hiyo tunashindwa kuelewa. Aidha ni yeye mwenyewe mawazo yake ama ni mawazo ambayo anachangia na huyo mumewe ama na nani, lakini tunashindwa kujua. Na sisi leo ndo tutajua kila kitu.
Baada ya Mabeste kuitwa polisi.